Kwa jina ninaitwa Angelani Kandolo, naishi hapa Idaho Boise. Nampa labda leo mtajiuliza wamama wanaandaandaa samaki, mandazi, manyama, mapom de terre, vitu mbalimbali tu. Leo jameni, tunasherekea sherehe ya le 8 mars, le 8 mars, bigeregere ba mama, le 8 mars, le 8 mars, le 8 mars, le 8 mars. Jameni, tunawakaribisha wamama wote dunia mzima, sababu ni sherehe ya mama dunia mzima. Leo ni siku yetu ya mama kujua droit katika nyumba yake, katika jamii, katika serikali, katika sehemu yote hiyo ba mama. Kwa hiyo ni siku yetu, tunakaribisha wamama wote ambao wanapatikana sehemu mbalimbali, tunawakaribisha, tunaandaa, saa ingine tunajiandaa twende kwenye ukumbi na tufanye sherehe yetu ya le 8 mars kuhusu les droits des femmes. Wamama tupo! Wamama Babondo oye!
Umoja ndo nguvu yetu na kushikamana.
Yeah, tupo, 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 tupo.
Jitokeze kugombea nafasi mbalimbali, pingamizi hakuna, inahitaji utayari. Wewe.
Halo, kina mama tupo? Tupo kina mama juu. Mimi naitwa kwa jina la Julieni, Mama Bawili, ndo mimi huyu. Leo tunasherekea sikukuu ya wakina mama Lewi Mars hapa Idaho. Tunawakaribisha wakina mama wote walioko state nyingine, karibu karibu, tusherekee kwa pamoja. Tupo tupo wakina mama Idaho, muko wapi? Karibuni, tunawaita. Tupo Zaina watenda.
Wamama mjambo? Mpiga picha ujambo?
Jambo.
Hapa ninge chamanga. Bechi babama babondo ba Idaho. Luno siku tobosherekea sherehe ya tarehe 8 mwezi wa 3. Obibe twaswakelwa manga na tumukaribisha bange bamanga. Ame omwinge chabo ono. Amoshenya ono manga ye. Tuikebyo. Uvute hapo baba eh. Upavute pale.
Okay, anza tena.
Huyu yuko nakiingiza bila kwa mbali kidogo. Huku naingiza sana lakini
Hapana, unasogeza, hapana kuingiza.
baba uvute, baba yangu uvute.
Kiswahili kibembe.
Una nini unasogeza sio kuingiza?
Ni kusogeza.
Mapi hayo?
Bamama mjambo? Mpiga picha karibu.
Asante.
Au jambo nyumbani?
Jambo kabisa.
Au naona hapa ni wamama Mbondo wa Idaho. Leo wanasherekea sherehe ya tarehe 8 mwezi wa 3 kama kawaida wakina mama duniani. Kwa hiyo tunawatakia uweri, mafanikio mema.
Mike. Mike, sogeza mic.
Hivi haifike.
Sogeza. Ya hivyo hapo sasa ndo hapo ndio nasikika.
Vuta tena.
Okay, anza mwanzo.
Tunakukaribisha kwa jina la Emo ya Mbondo Idaho. Sisi ndo wamama, tuko hapa tunaandaa chakula. Baadaye tutaenda kwenye ukumbi huko tukiwakilisha Emo ya Mbondo ba mama Idaho. Asanteni.
Bamama chobalo chobalo eh. Bamama kuraje. Bamama mupo. Cameraman tobocha obembe mbakole weto mwana we bembe mbondo. Ono mumo mwana ano imama president wa Boise Idaho. Ona mwana ongele feki. Ya, lake china lumalufu.
Jina lake lo maarufu. Baba utafuta hiyo sehemu eh? Utafuta hiyo sehemu baba.
Kuna mama amesema
Ya, yani jina lake likelelwe kabisa kabisa. Ona londa nyakyo aba mboka ya Idaho abe na mwanu ena msosho bwela ube wa eki. Tole na furaha ya mbolo manga lono losuku tole na sherehe yetu ya wakina mama ulimwenguni mzima. Yasha ibelelwe leke obe ikelelwe. Abe ekyo botiwa lewi Mars. Lweto suku lono ba mama to muenjoy. Abe bakina mama mulole ano tole na nyama eno ya mbochi. Ola ojiko tomokela nyama ya ng'ombe. Binge twa obe amma chumba mmo bitwete bibyo. Ba mama bale na lono suku lole lwabo. Muje atie ba mama mupo.
Ongera sana mama kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya siku ya leo.
Asante sana baba, tunashukuru sana.
Naam. Naona mambo ni mazuri sana hapa, nyama nyingi sana ya kuchomwa na ya kupikwa, tofauti na nyama, samaki na machakula mengi sana ambayo mmewaandalia watu.
Ndiyo.
Swali kwanza la utani na la uzushi ndani yake ni kwamba hamjahofia corona?
Hakuna. Hakuna corona, iko wapi?
Naam. Okay, naona watu mna umoja sana, wamama wamejitokeza kwa wingi sana. Kitu ambacho ni tofauti sana. Nimeshafika kwenye masherehe tofauti tofauti sana, lakini utakuta kwamba wamama ni wawili, watatu ndio wamekuja tu kwa ajili ya kupika, na hiyo imekuwa challenge kubwa, changamoto kubwa ambayo imekuwa ikiwasumbua sana watu wengi sana.
Ndio, ndio.
Sasa wewe kama vile mama president, uliwashawishi namna gani wanawake wenzako hivi kwamba waje kushirikiana na wewe kwa ajili ya kupika?
Asante baba.
Naam.
Wakina mama kama unawaona hapa na tuwe pamoja hivi gisi tupo. Yaani inaonekana tuko na upendo na tuko na umoja.
Kabisa ndio.
Sehemu yenye wamama wana umoja wala upendo, lazima wawe na wasiwasi kuungana na wengine. Ya, na ndio maana unafika sehemu unakuta watu wawili watatu, yani wengine wako sijui tuseme nini, nipo nipo tu. Ni ile upendo wa kusema eti yani wa tuseme muruga gani yenyewe anasemaga eti ya ironi. Unasikia?
Yeah.
Lakini sisi ni upendo kutoka moyoni, ndio maana tuko pamoja.
Naam.
Ya.
Siku ya wamama duniani, sherehe kama hii ni siku ya kufurahia.
Ndio.
Lakini pia ni lazima kwamba ikuwe nafundisha jamii, ifundishe watu.
Ndio.
Tujifunze nini kwa watu wengine ambao wanawaangalia saizi, wajifunze nini kutoka kwenu?
Watu wengine kama watu wa state tofauti au ulimwenguni mzima, wajifunze wakati yenye tunaona eti mwezi wetu ukitaka kufika, tunaungana pamoja.
Naam. Ndio. Naam.
Ya tunakuwa wakati ya nani ya kusema eti nasogelea, tuingie kwenye masemina yetu ya nani ya kupanga mipango ya hii sherehe yetu, tuwe watu wa kuongelea pamoja, kushirikiana pamoja. Hii itatumana sisi tuwe tunafanyia sherehe yetu ya wakina mama pamoja.
Ya, na pia siku hii mlioalika pia na wanaume pia au mtakuwa ni wanawake tu kwa sababu ndio siku yenu ya wanawake basi je, mlipata pia nafasi ya kualika wanaume waje kuwasapoti?
Ndiyo, tulialika wanaume, ni waume zetu, tutawaacha nyuma? Tuko nao kabisa, na hapa utawaona hata wawili hapa, utawaona hapa hivi jikoni wapo.
Naam.
Mama babondo mwabyo mwabyo. Na karibuni karibuni sherehe ya wakina mama dunia mzima, karibuni karibuni.
Asante.
Tunakuona kwamba upo kwenye siku ya wamama na wewe ni mwanaume. Hii unataka utuambie nini sisi vijana?
Acha kwanza nishukuru swali lako.
Naam.
Swali nzuri tu. Kwa kweli hakuna mwanamke bila mwanaume. Hakuna mwanamke bila mwanaume. Ndio sababu mimi niko hapa.
Asante sana.
Sababu mwenyewe ameanziwa kuumbwa ni mwanaume. Na nikapewa yeye mwanamke.
Okay.
Na ndio maana niwe msaada mkubwa kwake kwa kuwezesha sherehe yake.
Yeah. Pamoja na kwamba tulianza kwenye swali la utangulizi, lakini nafikiria watu pia wangetamani kujua kwamba wewe ni nani, unaitwa nani? Naam.
Mimi kwa jina naitwa Paul Abongela. Nimekuwa mwenyekiti wa kamati ya Babondo kwa muda ambao umeisha. Kwa sasa sipo tena.
Wewe ni mstaafu.
Ni mstaafu sana.
Okay. Kwa unabaki kama mshauri wa kushauria watu.
Ndio hiyo.
Yeah, wamama wamekuwa na utaratibu wa kuendeleza siku yao ya wanawake na imekuwa ikipokelewa sana vizuri, imekuwa ikipokelewa vizuri katika jamii. Na yote ni kutokana na kwamba mmekuwa mkiwaunga mkono kwa kiasi kikubwa sana, licha ya kuwa changamoto za hapa na pale zinakuwa hazikosi. Tungependa kujua pia katika kipindi hiki ugumu gani ambao ulikuwepo katika kuandaa hii sherehe hasa katika kipindi hiki cha corona?
Tayari wewe umeshasema eti ni kipindi kikuu kigumu sana kufuatana na nini msimu ambao tunamo wa corona.
Yeah.
Kwa hiyo mara na mara watu wanapo fanya mbinu zao kukutana kunakuwa vipingamizi kama hivyo.
Yeah.
Lakini pamoja na hiyo tumeshukuru Mungu katika kipindi hiki kimekuta msimu watu ni msimu ambao watu wanapokea pesa kutoka kazini, ambapo wanapata misaada fulani kama vile ya tax, alafu imeturahisisha kwa kambo moja kama hicho.
Naam. Okay. Asante sana mzee wangu. Mimi sitaki sana kuchosha na mambo mengi. Labda kuna lolote ambalo ungependa kuambia, kwa sababu video hii itaonwa na watu wote Marekani nzima na duniani kote wa Mambo.
Acha niombe wanaume wenzangu wale wanaosema eti sherehe ya wanawake ni ya wanawake tu.
Naam.
Hii ni imani potovu hii. Niwaombe eti mwanamke anaposherekea ni lazima aungwe mkono na mwanaume ili kwa kuwezesha.
Yeah. Naam.
Alafu kitu kingine niombe wanawake nao waelewe eti hakuna sherehe ambayo inaweza ikafanyike bila kuungwa mkono na wanaume.
Okay. Naam.
Kwa hiyo ile masuala ya kuacha wanaume nyuma, sema eti hii ni sherehe yetu tu, waiache, ni imani potovu hii.
Okay.
Sababu umoja huleta nguvu.
Tunashukuru sana mzee wangu. Okay. Wakumbushe tena watu tafadhali jina lako.
Jina langu mimi naitwa Paul Abongela.
Asante sana mzee wangu.
Nashukuru.
Naam. Karibu sana mwenyekiti.
Asante.
Watambulishe watu tafadhali ambao wanakuangalia kama unaitwa nani tena kwa wakati mwingine.
Mimi naitwa kwa jina la Kasombo Mboke Emmanuel. Mimi ni mwenyekiti wa state ya Idaho.
Okay. Naam.
Hayo ndo majina yangu.
Okay. Naona mambo ni mazuri sana hapa. Mambo maandalizi ni mazuri sana. Sikuwa nategemea kwamba nitakukuta hapa wewe kama mwenyekiti. Nilifikiri kwamba utakuwa labda upo katika majukumu mengine, lakini kitendo cha kuja kuwasaidia wanawake hapa inaonyesha ni jinsi gani kwamba una ukaribu nao kwa ajili ya kuwasapoti vitu kama hivyo. Nakushukuru kwanza kwa hilo swala.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwamba leo hii tuko na sherehe ya wakina mama hapa, na mimi nimetoka nyumbani kwangu kwenye state hii, lakini kwenye city ya Twin Falls.
Naam.
Tunatembea mwendo wa masaa 2, lakini kufuatana na ushirikiano tulionao kati ya sisi kama vile uongozi wa state pamoja na wamama, tumekwenda kuwasupport na kwenda kuwasaidia kimawazo na kifedha ili waweze kuwezesha hii sherehe ya leo.
Naam. Kuwaongoza wanawake imekuwa ikisikika, inazoeleka kusikika kwamba sio jambo rahisi. Na haswa wamama zetu ambao wanakuwa na majukumu mengi sana ya kifamilia, vitu kama hivyo na mambo mengi ambayo yanakuwemo ndani yake. Kitendo cha wewe kufanikisha mpaka mmekuja mmeungana hivi, nimekuta wanawake ni wengi sana. Ni nguvu gani ambazo mmetumia mpaka kuwafanya wanawake wote wakuwe na umoja wa namna hii, watu wote wamekuja kwa ajili ya wamejitokeza kwa ajili ya sherehe kubwa kama hiyo?
Njia ni moja, aidha nikisema njia zikawa mbili.
Naam.
Njia ya kwanza ni kwamba kwanza ninakwenda kuwashukuru kwanza vijana wetu wa state, kwa sababu vijana nao wamekwenda kusupport wakina mama, na ni kweli kwamba sio jambo rahisi wa mama kukamilisha jambo hili.
Aha.
ili liweze kuwezeshwa. Pamoja na hiyo, tulijaribu kuwasiliana na kina mama na tukawashawishi na tukawapa mashauri kwa kukamilisha kile ambacho kinastahili kama vile wakina mama ulimwenguni, kama vile sherehe ya leo. Na ndo hiyo tumefikia hatua nzuri na tukashukuru kwa sababu akina mama walitusikiliza na mpaka leo tumekwenda kukamilisha kile ambacho kinatakiwa kikamilishwe.
Okay. Unawaambia nini watu wote ambao wanaangalia video hii sasa hizi?
Niwezalo kuambia wa baba na wamama pia ambao wananisikiliza, vijana na mabinti, tuzidi kuwa na ushirikiano wa ukaribu, tuzidi kuwa na tabia ya kubebana mgongoni kwa hali ya, nikipenda kumaanisha kwamba tuwe na hali ya kuwa na moyo wa kusaidia watu wengine kwa wakati anapokuwa na shida, mwenzio anapokuwa na shida, uwe tayari kwenda kumsaidia kufuatana na kile anachokiandaa.
Naam. Okay.
Ni jambo la msingi sana.
Tunashukuru sana mwenyekiti kwa muda wako.
Nashukuru sana pia kiongozi.
Asante sana.
Asante sana.
Naam.
Beju bana bambondo twatule oleva ya ya wetu itombwe otwabele mulama na beto bana yeto bana otwabele mulama na beto malongo itombwe wetu
Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Mama Heritier.
Mama Heritier. Kazi sana, hongera sana Mama Heritier. Okay.
Tobele mwimbo ana wetu mena tobele mwisatola misuna ya tolojwe itombwe wetu mboka e Seba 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 chocho cha malongwe china twingelela.
Wewe ndio upo kwenye sekta ya samaki.
Yaani mie ndo mwandalizi wa samaki kabisa.
Samaki samaki.
Samaki tarapia.
Wanao kuangalia, tafadhali mama uambie jina lako, unaitwa nani?
Mimi kwa jina langu maarufu. Yes. Hapo bwana.
Naam. Yes.
Jina yangu naitwa Angelani Naabwe.
Angelani.
Yes.
Asante sana.
Jina maarufu ni Mama Batoto wa batoto sita.
Mama wa watoto 6.
Yes.
Kwa hiyo mama pale una watoto 6.
Ndiyo,
Wow, familia kubwa sana.
kubwa sana.
Asante sana mama kwa muda wako.
Ndiyo.
Okay.
Bamama oye! Bamama oye! Leo niko na furaha kuona tuko na wamama hapa na jina langu ni Epi. Ukipenda unaniita Joy.
Eti jina lako nani?
Furaha, Joy, Epi, something.
Si ndio hapo sasa?
Bafie benzangu benye bana hapa. Ni vizuri sana kujumuika na wamama bako mfundisha vitu vingi, hata kwenye mtaenda bisikuwe vitu vigeni vigeni.
Yeah.
Unasikia? So ile ya kuikala kunyumba batu bakubwa banamuhitaji, mwe mnakatala kukuya, sio tabia nzuri kweli.
Naam. Karibu sana mama.
Asante.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Albertina.
Albertina.
Yes.
Mama Albertina, hongera sana kwa siku ya leo ya mama.
Asante sana.
Unajisikiaje kwanza siku ya mama siku ya leo?
Yaani siku ya leo najisikia furaha sana kama siku ya kuzaliwa kwangu.
Okay, oh, kama siku ya kuzaliwa kwako.
Yes.
Kumbe na wewe pia bado mpaka bado unasherehekea siku ya kuzaliwa kwako.
Yes, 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 yes. Yaani kusherehekea siku ya kuzaliwa sio kama uko mkubwa wala mdogo, hiyo ni kawaida kwa binadamu.
Oh, okay. Unajua kila unaposherehekea siku ya kuzaliwa unajikumbusha kwamba miaka yako ya kuishi duniani inakuwa inabaki ndogo.
Yes, yaani kwa inapanda, inaenda inapanda.
Okay. Unajisikiaje? Okay, wamama wamekuja kwa wengi sana, wanafanya vitu vizuri sana.
Yaani wamama kweli nimefurahi kwa kufika siku ya leo, siku yetu ya wamama.
Yeah.
Ijapokuwa tu siku ile iliyopita ya Lewi Marsa ilipita, lakini ni kutokana tu na matatizo mbalimbali ya hizi sehemu ambazo sisi tunakaa.
Yeah.
Ni sehemu ambazo watu wanaenda kazini kila siku, na ndio maana watu waliamua ile siku watu ilikuwa busy sana, wakaamua wapange hii siku ya Jumamosi, maana watu wengi wanakuwa wako off.
Okay. Okay. Wewe ndio ulisema kwamba una mtoto 2 na 1?
Aka mimi na watoto 6.
Au una watoto 6?
Yes.
Kwa hiyo ile mtoto
Pale nilikuwa na tania tu kidogo.
ulikuwa unatania. Hebu tania tena tusikie.
Mimi nilikuwa natania pale, afu nilikuwa nawachekesha akina mama.
Kumbe una watoto 2 na 1.
Mimi na watoto 6, nina watoto watatu wa kiume na watoto watatu wa kike.
Kwa hiyo wewe kidogo Mungu amekupa nusu nusu.
Yaani Mungu kabisa kanijalia mimi mwenyewe hapa bahati ya kwangu.
Hana upendeleo. Katika nyumba yako mume wako akupigii vita kwamba eti mbona unazaa watoto wa kike tu?
Ya nini sasa? Ni mwenyewe nimegawa.
Au mbona unazaa watoto wa kiume tu?
Hakuna sehemu ambazo anaweza akasema eti huyu akafanya hivi.
Na twende kwanza nje ya mada kwa sababu umelileta.
Okay.
Una mpango mpaka wafike wangapi mama?
Mimi hata 21 nitawafikisha tu Mungu akinijalia.
Hata 21.
Yes.
21 Mungu akikujalia.
Yes.
Saizi bado upo kwenye 6.
Yaani niko kwenye
Wanabaki 10 na wanabaki 15 kama sijakosea.
yeah.
Hongera sana, kazi iendelee.
Asante. Bado nachapa kazi.
Kazi iendelee.
Tofari bado inafyatua ingali nzima nzima.
Wamama wote ambao wanakuangalia, hebu wapatie kidogo ujumbe saizi.
Ya wamama ambao wametufuata siku ya leo kwa sherehe yetu ya wakina mama, kwa ushauri wangu mdogo tu ambazo naweza nikautoe na ni kushirikiana kwa umoja, tuwe vizuri, yani maendeleo ya Boise iendelee kama kawaida.
Naam. Yeah. Yeah.
Yani isiwe siku ya leo ndio mwisho, yani iendelee kwa kila mwaka.
Okay.
Ndio.
Asante sana mama. Nani tena?
Albertina.
Mama Albertina.
Yes.
Na watoto wako wote wanazoea kuita mama nani?
Wanazoea kuniita mama tu.
Mama no, nasema watu nje, mama fulani, mama nani?
Mama Gustave, Mama Meliamu, Mama Neema.
Mama Gustave, yes.
Yes, Mama Mwavita, Mama Aleni.
Mama Neema. Okay.
Yes.
Sema majina mengi sana ise.
Yes.
Hongera sana, tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Okay, kwa wakati mwingine.
Mama Seke.